إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى، فلقد فاز المتقون. Ndugu katika imani, baada ya utangulizi wa hutuba hii iliyotaja na sala na salam kwa mtume wetu kipenzi cha umma Muhammad ibn Abdullah na ali zake na sahaba zake, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyote juu ya suala la kumcha Allah Taala. Kwa hakika wamefaulu wenye kumwogopa yeye Taala na kufuata maamrisho yake. Anasimulia Al-Musayyab bin Huzn Al-Qurashi Al-Makhzumi radhiyallahu ta'ala anhu ardhah, sahabiyu al-jalil, asema radhiyallahu ta'ala anhu, lamma hadarat Aba Talib al-wafatu جاءه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعنده عبد الله بن أمية وأبو جهل، فقال له رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا عم، قل لا إله إلا الله كلمة أحاج لك بها عند الله. فقال له: أترغب عن ملة عبد المطلب؟ قال أهل العلم: ذكراه الحجة الملعونة التي تعلق بها المشركون من قبل، فأعاد عليه صلى الله عليه وآله وسلم، فأعاد له، فكان آخر ما قال هو على ملة عبد المطلب، فأبى أن يقول لا إله إلا الله. الحديث. Anasimulia sahaba huyu mtukufu Al-Musayyab ibn Hazni au ibn Huzni Al-Makhzumi Al-Qurashi, baba yake na Said Radhiyallahu ta'ala anhu, sahaba huyu mtukufu, tukio la pale alipofikwa Abu Talib na kifo, anasema radhiyallahu ta'ala anhu, jaahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Talib ni yule ambaye alimhami Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na akaihami dawa yake na ulinganizi wake, na akatambua kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki. Lakini katika habari ambayo nitaitaja hakuingia katika Uislamu kwa sababu ambazo nitazitaja, kwa maana ya kwamba tahadhari Muislamu inaweza ikamfika yeye haki na asiingie kwenye Uislamu kwa sababu hiyo ambayo ni hatari sana kwake yeye. Al-Musayyib anasema alipofikwa na kifo Abu Talib, jaahu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimwijilia yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa indahu Abdullah ibn Umayya wa Abu Jahl, lakini wakati huo alikuwepo mbele yake Abdullah ibn Umayya na Abu Jahl, hawa ambao ni makafiri wakubwa wa Quraysh. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya ammi qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumwambia ammi yake, ewe ammi yangu, sema la ilaha illa Allah uingie kwenye Uislamu, sababu neno hili nitakutolelea ushahidi mbele ya Allah Taala. Faqala lahu atarghabu an millati Abdul Muttalib? Abu Abdullah ibn Umayya na Abu Jahli wakamwambia, hivi unataka kuiacha dini ya Abdul Muttalib? Akapatwa na kigugumizi kwa sababu wamemtajia maneno haya kama alivyoeleza al-Imam al-Allama Suleiman ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi katika sharh yake ya kitabu Tauhid Taysir al-Aziz al-Hamid, anasema dhakarahu al-hujjata al-mal'una allati ta'allaqa biha al-mushrikun min al-awwalin wal-akhirin allati yarudduna biha ala ar-rusul wa hiya taqlidu al-aba'i wal-akabir. Walimkumbusha kunako hoja ambayo imelaaniwa, hoja hatari, hoja ambayo wameshikamana nayo washirikina tangu mwanzo na hawa wa nyuma pia, na kwayo wakawa wanarudisha ujumbe wa mitume wa Allah Taala. Kwa hoja hiyo wakawa wanakataa jumbe za mitume wa Allah Taala, nayo ni hoja ya kuwafuata wazee na watu wazima na waheshimiwa. Faaada lahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akarejelea tena Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia, ya ammi qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju laka biha inda Allah, sema maneno haya ewe ammi yangu. Faaada lahu, na wenyewe wakarejea maneno yale kumwambia kwamba hivi unataka kuiacha mila ya Abdul Muttalib? Fakana akhira ma qala huwa ala millati Abdul Muttalib, ikawa maneno yake ya mwisho aliyosema kwamba yeye atabaki kwenye mila na dini ya Abdul Muttalib. Wa aba an yaqula la ilaha illa Allah, na akakataa akagoma kusema la ilaha illa Allah, akawa amekufa katika shirki. Anasema al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala katika kitabu chake cha At-Tauhid, baada ya kutaja hadithi hii asema wa fil hadith madharatu ta'dhim al-aslaf wal aba, na katika hadithi kuna madhara ya kuwatukuza watu waliotangulia, lakini pia wazee Na waheshimiwa. Anasema Sheikh Suleimani katika maneno haya, ambaye ni mjukuu wa Sheikh rahimahullah ta'ala, ay ziyadatun ala almashru', kuwaheshimu mashekhe, watu wazima, waheshimiwa kiwango zaidi ya pale palipowekewa sheria, kiasi ambacho yaruddu alhaqa, kiasi ambacho atairudisha haki kwa sababu yao. Wayajalu aqwalahum hujjatan, akafanya kauli zao ni hujja, yurjau ilaiha inda tanazu, watu wakarejea katika maneno yao na misimamo yao wanapozozana, inapotokea kuna fitna na mizozo, wakawatizama mashehe zao, wazee wao na waheshimiwa wao wamekaa upande gani. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii tukufu inatutahadharisha na kuwatukuza wazee, mashehe zetu, mababu zetu, waheshimiwa na waalimu na mfano wake, kiasi ambacho inapokufika wewe haki ukairudisha kwa sababu yao. Hadhari hadhari, ayuha almuslimuna ibadallah, mtahadhari na jambo hilo, enyi Waislamu, ndugu katika imani. Hivi leo njia sahihi imewabainikia watu wengi, na dawa sahihi na maslahi yake kwa umma na kwa Waislamu imewabainikia watu wengi, lakini wengi wameirudisha haki kwa sababu ya kuwatizama mashehe zao. Anajua kabisa hii ni dawa ya haki, hii ndio njia ya haki, ndio njia ambayo ina hoja na dalili, na ndio njia ambayo imesimama kimaslahi ya dini na dunia, lakini mtu akairudisha haki, akaacha kuipokea na kuikubali na kuifanyia kazi kwa sababu ya kimtizama shehe wake yuko upande mwingine, au mwanakabila mwenzake yuko upande mwingine, mwanachama mwenzake yuko upande mwingine, au mwanataasisi mwenzake yuko upande mwingine, akaogopa kumwacha shehe wake, mwanachama mwenzake, mwanakabila mwenzake au mwanafunzi wake, akaiacha haki kwa sababu ya hawa tuliowataja. Yaqulu ta'ala: wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun. Washirikina walikuwa wakiambiwa njooni tuhukumiane kwenye yale ambayo ameteremsha Allah Taala, njooni kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walikuwa wakisema yanatutosha sisi yale ambayo tumeadiriki na kuyapata kwa wazee wetu. Allah anasema hata kama watakuwa wazee wao la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, hawajui kitu, hawana ilmu wala hawapo katika njia ya sawa. Katika aya nyingine Allah anasema awalau kana shaitanu yad'uuhum ila adhabi sa'ir, hata kama shetani atakuwa anawalingania wao waende katika adhabu ya moto. Ndugu zangu katika imani, mitume waliwaijilia wao na hoja na dalili na kuwabainishia uhalisia wa mambo, wakaona kutengamaa kwa akhira yao na dunia yao kupitia dawa ya mitume. Lakini pia mashekhe wa dawa yetu hii mubaraka, dawa ya ahli sunna, wametubainishia dalili za dawa hii na hoja zake na maslahi yake mapana yanaonekana na namna dawa hii inaweza kuilinda dini ya Waislamu na amani yao. Maadhalik, pamoja na hivyo, wengi katika watu wakairudisha haki kwa sababu ima wazee wao au mashehe zao au wanachama wenzao au maslahi ambayo yapo madogo katika chama au jumuiya au taasisi. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, hivi mko tayari kubadilisha kwa kitu duni mkachukua na mkaiacha ambayo ni ya kheri, mkaiacha dini yenu mkachukua kitu duni, thamani ndogo ya kidunia, Mkapata hasara katika dini yenu. Ittaqullaha ibadallah. Aqulu ma sami'tum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu iqraran bihi wa tauhida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman mazida, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, kwenye hutuba yangu hii ya pili ambayo haitakuwa ndefu, nitaitaja aya ndani ya kitabu cha Allah Ta'ala. Anasema Allah Jalla wa Ala, wakadhalika ma arsalna min qablika min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Wakadhalika ma arsalna min qablika min nadhir, na hivyo hivyo ewe Muhammad, hatukumpeleka kabla yako yoyote katika waonyaji, illa qala mutrafuha, isipokuwa walisema wale walioneemeshwa na kustareheshwa katika maisha haya, inna wajadna abaana ala umma, hakika sisi tumewakuta wazee wetu wapo juu ya dini hii, wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi juu ya mapito yao na athari zao tutashikamana nazo, na sisi tutaendelea kushikamana na athari zao na mapito yao na njia yao. Faraddu hujaj al-anbiya, wakazirejesha hoja za mitume na dawa ya mitume kwa sababu ya dini ya wazee wao na njia ya waheshimiwa wao. Na hii ndiyo taklidi al-madhmum. Anasema moja katika wasemaji wa Kishafii anaitwa Saaduddin Taftazani rahimahullahu ta'ala, katika sharh ya Tawdih akieleza maana ya taklid, anasema wa huwa adamu ittiba'i dalili inda dhuhurihi, ni kuto kuifuata dalili au haki pale itakapodhihiri, limailin ila janibin, kwa sababu ya kutegemea upande fulani. Taasub maana yake ni mtu kuendelea kubaki katika jambo lake na kauli yake, pamoja na kuwa amebainikiwa kauli yake na msimamo wake ni wa batili na amedhihirikiwa na hoja na dalili, lakini akaziacha kwa sababu anategemea upande fulani. Wakasema ulama, upande huo ima ni shekhe wake au mwalimu wake au mwanakabila mwenzake au mheshimiwa wake au mwanachama mwenzake na mfano wake. Akaacha kufuata haki baada ya kumbainikia kwa sababu anawaogopa moja katika hawa au wanakijiji wenzake, wanamji wenzake alioanza nao labda harakati za dini na dawa. Ndugu zangu katika imani, Allah Taala ametufundisha ukifuata kitabu chake na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anamwambia mtume wake, wakadhalik ja'alnaka ala shari'atin, na hivyo hivyo sisi tumekuweka wewe tukakushusha katika sharia, basi fatabiha wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matamanio ya wale ambao hawajui, fuata kile ambacho kimeteremshwa kwako wewe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa utaratibu wa khutba ili siwe ndefu, mimi nitasimama hapa, lakini kumbukeni kwamba Allah Ta'ala ndani ya siku kama ya leo anasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.